Joseph Kabila anasema mgogoro wa mashariki mwa DRC unatokana na utawala mbovu wa serikali ya Tshisekedi. Wakati wa mahojiano na gazeti la Afrika Kusini la Sunday Times siku ya Jumapili hii, Februari 23, Joseph Kabila, rais wa zamani wa DRC, amebaini kwamba mgogoro unaoendelea nchini unahusishwa zaidi na utawala mbovu wa mrithi wake Felix Tshisekedi. Mgogoro huu ambao ulianza mwaka 2021, kulingana na Joseph Kabila, ni wa usalama na wa kibinadamu, lakini hasa wa kisiasa, kijamii, kimaadili na sera. Katika ngazi ya kitaifa, sababu kuu ya mgogoro huu ni nia ya wazi ya uongozi wa sasa kuvunja mkataba wa Jamhuri. Mkataba huu ulitokana na mazungumzo baina ya Kongo huko Sun City, ulipelekea kupatikana kwa katiba iliyopitishwa na kura ya maoni kiraia mwaka 2006, anabainisha Joseph Kabila. Kulingana na rais huyo wa zamani wa DRC, kuvunjwa kwa mkataba huu wa Jamhuri kulidhihirishwa kwanza na ukiukwaji wa makusudi na wa mara kwa mara wa katiba ya sheria za nchi. Kisha uchaguzi wa Disemba 2023 ulivuruga mfumo wa kisheria na viwango husika vya kimataifa, na hivyo kuzidisha mfumo wa kiongozi kutokuwa halali, kupunguza kwa njia bandia uzito wa upinzani wa kisiasa na hivyo kufanya rais kuwa kiongozi mkuu wa serikali. Demokrasia yapiga hatua nyuma. Mrithi wake Felix Tshisekedi alitangaza hadharani nia yake ya kurekebisha katiba ambayo inaleta mkwamo mkubwa wa kidemokrasia. Joseph Kabila pia ameshutumu kunyamazishwa kwa upinzani wa kisiasa, vitisho, watu kukamatwa kiholela, mauaji ya kikatili pamoja na wanasiasa kulazimishwa kwenda uhamishoni, waandishi wa habari na watu waliokuwa wakitoa maoni yao wakiwemo viongozi wa kidini vimekuwa walengwa wakubwa wa utawala wa Tshisekedi. Joseph Kabila anasema madai ya raia wa Kongo dhidi ya serikali yao lazima yasikilizwe. Kuendelea kwa utawala mbovu wa sasa kunaweza tu kusababisha mawimbi mapya ya machafuko ya kisiasa, ukosefu wa usalama, ukosefu wa utulivu wa kitaasisi, migogoro ya silaha na hata vita vya wenyewe kwa wenyewe. Paul Kagame na M23 alitaka suluhu la kina la mzozo huo na sio tu kutuma wanajeshi wa zana za Paul Kagame na M23 alitaka suluhu la kina la mzozo huo na sio tu kutuma wanajeshi na zana za kijeshi. Hiyo itakuwa sawa na kupoteza rasilimali za thamani kusaidia udikteta badala ya kusaidia DRC kuelekea demokrasia, amani na utulivu, na kuwa rasilimali kwa eneo la kusini mwa Afrika na kwa bara zima. Ili kurejesha amani na utulivu mashariki mwa nchi hiyo ya Kongo, ni muhimu kutatua suala la makundi ya kitaifa na ya kigeni yenye silaha yaliyopo katika ardhi ya Kongo. Hata hivyo, rais huyo wa zamani ameongeza, kinyume na kile mamlaka ya Kinshasa inachotaka tuamini, mzozo huo haukomoi kwa vitendo kwa kizembe vya M23 vilivyowasilishwa kimakosa kama kundi la wanaotaka madaraka na vibaraka wa taifa la kigeni bila matakwa halali wala kwa kutoelewana kati ya DRC na Rwanda.